إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نعم، طبعا katika hadithi ambayo tulisimamia jana, wa an Uqba bin Amir radhiallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحق الشروط أن يوفى به ما استحللتم به الفروج، متفق عليه. Bwana Mtume صلى الله عليه وسلم amesema ama hakika haki ambayo yani masharti yanayo haki zaidi, inna ahaqqa shurut, masharti yanayo haki zaidi, an yuwaffa, kutimizwa, bihi, kwayo, ni yale ambayo mastahlaltum bihi, mnaihalalisha kwayo, alfuruj, tupu. Kwa hiyo tukasema kwamba katika masala haya ya masharti kama alivyoeleza Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake fupi kwamba imethibiti katika ndoa pakaweko na masharti, na masharti haya ni katika sehemu mbili, yani min tarafaini, ikiwa mke akaweka masharti au mume akaweka masharti, jambo hili limethibiti kama alivyoandika Sheikh Uthaymeen katika sheria yake fupi, yadullu alhadithu ala jawazi ash-shurut fi al-uqud wa ithbatu ash-shurut fi an-nikahi. Katika ndoa imethibiti masala haya ya kuweka masharti. Kwa tukaona ya kwamba tupate maelezo ya ziada ya kifikihi katika suala hili kama walivyoandika wanazuoni katika vitabu vyao vya fikihi. Kwa hiyo katika kitabu cha Tamamul Minna cha Sheikh Abu Al-Ghazazi mujallada wa pili ameandika Sheikh mujallada wa tatu katika ukarasa nambari 68, suala zima la shuruti, yani masharti ya ndoa yamegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni zile shuruti ambazo ni sahihatun, ni sahihi, na hizi zikiwekwa ndoa ni sahihi, na taban pengine ndiyo lengo la ndoa. Na aina ya pili ya masharti ni yale masharti ambayo yalikuwa ni fasida, lakini hayafisidi na kuharibu usahihi wa ndoa, na yanaweza kaporomoka yasitekelezeke. Na aina ya tatu ya masharti ni yale ambayo yalikuwa ni fasidatun mufsidatun, ni fasid na yanaleta kufisidika kwa ndoa, ndoa inakuwa batili ikiwa itawekwa masharti hayo. Kwa tunaangalia leo aina ya kwanza, masharti ambayo ni sahihi, na kwa maana hayo akli inakuwa iko sahihi kabisa kabisa, na wayajibu alwafa'u biha, yatekelezwe masharti hayo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake. Naam, awalan, shuruti la kwanza ambalo linahusiana na masala haya ni yale masharti ambayo watashmul shurutu allati hiya madhmunun azwaj, ni masharti ambayo ndiyo lengo la hiyo ndoa yenyewe. Kwa ikiwa masharti, mke anasema mimi sharti langu 1 2 3, lakini ukiliangalia sharti hili ndio hiyo ndoa yenyewe ndio hiyo hiyo. Kwa maana masharti haya yatakuwa ni masharti yaliokuwa ni mazuri kwa sababu hayakhalifu shar'a. Famin amthilati shuruti sahiha, miongoni mwa masharti ambayo ni sahihi yanaweza akawekwa katika ndoa ni kama ifuatayo, kama alivyoorodhesha shekhe kwa ufupi tutasema. La kwanza akasema an tashtaritu alayhi an yuashiraha bil ma'ruf, mwanamke endapo atapoweka shuruti kwamba bwana, mimi kama nataka kuolewa na mimi basi naweka shuruti kwamba ukae na mimi kwa wema. Kwa hili ni zuri ambalo ndio madhumuni ya ndoa, watu kukaa kwa wema, au ikibidi kuachana basi iwe tasriha biihsan, kwa wema, ambayo haya ndiyo masharti ya ndoa. Anasema fa inna hadha yu'tabaru min madhmuni zawaj, haya ukizingatia utaona ndiyo lengo hasa la ndoa, watu waishi kwa vizuri, na ikibidi kuachana basi waachane kwa vizuri.
Jambo la pili, mfano katika masharti hayo, an yashtarita kullu minhuma khalwu al-akhar min al-uyub allati tamna'u haqq al-istimta' وينبغي أن يكون هذا شرطا حتى ولو لم يذكر في العقد. Anasema ikiwa patawekwa masharti lakini kila mmoja akasema ikiwa kutatokea aibu yoyote min al-uyub, ambayo aibu hiyo itazuia suala zima la al-istimta', kwa maana suala la mke kustarehe na mumewe au mume kustarehe na mkewe. Sasa ikitokea aibu basi waistiri. Kwa masharti kama haya ni masharti ambayo yatakuwa katika hali ambayo yanakubalika. Wa min dhalik, na miongoni mwa masharti hayo ni an tashtarit almar'atu la yukhrijaha min baladiha au dariha, ni kwamba mwanamke akaweka shuruti kabla ya ndoa asitolewe katika mji wake au katika nyumba yake. Bwana, binti yetu tunamtaka, sasa kuna masharti hapa. Binti anasema kwamba hapa alipo ndo kwao, kwa hiyo kama unataka kuoa ujekaa hapa, usimtoe hapa. Umekubali? Umekubali. Bwana, nataka kuoa, ndio. Binti huyu ni kwamba asije akatolewa nje ya mji huu, sema labda watu wa Mombasa. Bwana, nataka kuoa, sasa huyu ni binti wa Kimombasa, abakie hapa hapa Mombasa, usije ukampeleka TZ. Kwa hiyo masharti kama haya vile vile ni masharti ambayo yalikuwa yanakuwa bado ndoa ipo na yanaweza katumika katika ndoa. Mfano sharti jingine, idha ishtaratat an tardaa waladaha saghir au an yakuna auladaha ma'aha fahuwa shartun sahih. Sheikh anasema endapo mwanamke atapoweka sharti ya kwamba ikiwa atapata mtoto basi amnyonyeshe mwenyewe mtoto wake, na vile vile katika hali ambayo ya kumnyonyesha abakie na watoto wake, an yakuna aulada maha, isiwe kazaliwa mtoto alafu anasema mtoto huyu nampeleka kwa bibi, nampeleka huyu mwache tumpeleke kwa nyanya, mwenye kwa nyanya wake, si kwa nani gani, watoto nikizaa mimi nitalewa mwenyewe. Masharti haya ni masharti ambayo ni sahihi, yanakubalika. Na sharti jingine mfano in ishtaratat an yakuna mahruha nakdan muayyanan, endapo binti ataweka masharti ya kwamba mahari yake yawe ni cash muayyanan, yani nukudan, yahesabiwa sa 1 2 3, hiyo ni cash, na hali ya kwamba zimeelezwa aina ya pesa hizo aina gani. Mfano ka an tashtarata an yakuna bidolari, mahari yake yawe dola 1,000,000 shilingi ndio, lakini huyu mwanamke anataka apewe dola cash, dola kwa nenda berudi change kazibadilishe ziwe dola ulete hapa. Nataka nini? Yen, nataka euro, nataka hela Kiingereza, nataka. Lakini kuna nyingine za kuwa ngumu, kwamba mtu wa mwanamke akisema mimi nataka hela ya Kirusi, utaipata. Kwa hiyo masharti ambayo yanakubalika ni kwamba aweka mwanamke masharti, nataka pesa, sitaki kitanda, pesa. Kwa hiyo haya yanakubalika. Na masharti mengine vile vile akasema shekhe, idha ishtartat alla tusafir ma'ahu illa kharij albilad bi sharti sahihi, mwanamke akaweka sharti ya kwamba usisafiri katika mji yote isipokuwa usafiri pamoja naye ikiwa nje ya mji. Na vile vile idha ishtarata annahu la yanfiqu alaiha faradiyat zawjat fa innaha qad asqatat haqqaha, endapo mwanamume ataweka sharti ya kwamba naoa lakini mimi sitotoa matumizi, na yule mwanamke akakubali, sawa, hamna tatizo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo masharti yanaweza akawekwa, na masharti haya ni yale ambayo yalikuwa hayafisidi ndoa, ndoa inakuwa ni sahihi.
Na wakad dhaba ba'd ulama ila anna shart batil wa nikah sahih, lakini baadhi ya wanazuoni wamesema hili sharti kwamba mwanamme asitoe matumizi lakini mwanamke akae hivyo hivyo, ni sharti batili, ndoa iko katika hali ya usahihi. Au idha ishtarata alaiha an yaqsima laha aqallu min zirratiha, yani zawjatuhu sabiq, bi sharti sahihi. Endapo mwanamme atapokuwa ameweka shuruti akamwambia kwamba mimi ninakuoa binti, lakini katika masala haya mimi na mke mwingine wa kwanza, mke mkubwa. Sasa katika zamu wewe nitakupa zamu siku ndogo sana kuliko yule mke mkubwa. Umekubali? Umekubali, shuruti ile. Kwa hiyo masharti kama haya yanaweza yakawekwa katika mfumo ambao watu wakakubaliana katika hali ambayo na kuoa binti, lakini mimi na mke mkubwa. Sawa, umekubali, umekubali. Ehe. Kwa hiyo hutolaliwa zamu. Mimi nitakuja mchana tu, mchana mpaka ikifika saa 2 saa 3. Kubali, kubali. Kwa hiyo masharti sampuli hii kwa mujibu wa dalili zilizokuja inaweza ikakubalika katika hali hii. Naam. Na masharti mengine ambayo yanotaalaka na masala haya ni mengi, na huu utasema ni mfano ambao shekhe ameeleza katika mifano hiyo. Mfano katika sharti jingine la mwisho labda tulione, in ishtaratu alayhi alla yadkhula biha illa ba'da muddati muayyan, ba'da muddat ma farrajihu sihhatu ash-shart. Au wazazi wakiweka shuruti kwa bwana harusi ya kwamba hatoingia ndani na bi harusi mpaka muda fulani upite. Umekubali bwana, umekubali. Binti utamuoa, hamna tatizo lolote, lakini hutomchukua ukaenda naye nyumbani kwako, abakie hapa kwetu muda mwezi mmoja, baada ya wiki moja, baada. Kwa hivyo hizi ni shuruti ambazo ukikubali mume, naam, inabidi zitekelezwe. Sio tena ushaoa unaanza kubadilika, mimi nataka mke wangu bwana. Eh bwana, lakini sisi tumekupa shuruti. Na vile vile katika masharti ambayo yanakubalika kisheria, wakadhalika idha ishtaratu alayhi alla yadkhula biha hatta yajhaz asas albayt fashartu sahihi. Wazazi wakaweka sharti kwa mume kwamba hatoingia ndani na biharusi, hatomchukua biharusi mpaka yajhaza, ajhaza, akamilishe asasa albayt, yani fanicha za nyumba. Kitanda unacho? Nacho. Kabati nalo? Nalo. Elelelelelele elele, bado bado unajua fundi hajamaliza, mwache akae. Ukimaliza fanicha uje kumchukua binti yetu. Kwa hivyo haya yanakubalika, isiyo tu lakini pamoja na sharti hizi watu wakaanza kukomoana. Bwana huyu hatumtaki, sasa tumwekee sharti hili, tunataka furniture, sio hizi za Kariakoo, furniture zije kutoka katika container lake, gozu zipakiwe vizuri, zije na nini nini nini. Halafu katika vile viti vile unaegemea hivi na hivi. Sasa masharti ambayo inakuwa kweli furniture inatakikana, lakini sio namna hiyo. Tunataka kitanda cha futi 7 kwa 7, kabati kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jamani, masharti kweli inakubalika kwamba bwana furniture unazo? Nazo. Na kuna wengine nimeshakuona baadhi ya ndoa, mume anakuja kufanyiwa inspection nyumbani kwake na nani? Wale wazazi wa binti. Hii ndio nyumba yako, eh. Jiko liko wapi? Jiko hili hapa. Haya, sitting room hapa. Chumba. Sasa ni kwa sababu sisi masharti yetu binti yetu aje akute jiko mbali, chumba mbali, kila kitu mbali, kitu mbali. Hamna tatizo, nyumba wasa hii ghorofa tatu huko mbele ziko juu. Sasa hali hii inakubalika ikiwa masharti yatawekwa katika mfumo huu. Hili yote inaingia katika ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inna ahaqqa shurut, ama hakika shuruti zenye haki zaidi, an tuwaffa biha, Bihi, kwani kutekelezwa kwazo ni zile ambazo zenye kuhalalisha tupu. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya shuruti ni fasida, lakini ndoa inabakia katika hali ya usahihi, ambazo Sheikh amezieleza nyingi. Na aina ya tatu vile vile shuruti fasida ambazo zinaharibu ndoa. Hizi ni nyingi kabisa, na miongoni mwa hizo mfano tutaziacha hizi ambazo ziko ni hazifai, lakini ndoa bado inabakia katika hali ya usahihi wake. Hizi ambazo zenye kuharibu ndoa, mfano idha ishtarata adamu almahri, itapowekwa shuruti ya kwamba ndoa hii hakuna mahari, umekubali hamna mahari yote. Bana, shuruti za ndoa ili si jambo la kwanza, yani katika miongoni mwayo iweko mahari, iweko idhini ya walii, iweko mashahidi. Sasa unaposema kwamba mahari tunaiondoa, basi tayari hiyo ndoa imefanya nini? Imefisidika. Au shuruti ikawa nikahu shighar, ndoa mwekeana masharti ya ndoa ya shighar, tumeieleza katika darasa lililopita. Ikawa mtu ana dada yake, anamwambia basi kama unamtaka dada yangu na wewe uniozeshe dada yako. Ni ndoa, lakini masharti haya ni masharti ambayo yanafisidi ndoa, na tumeona kwamba ndoa hii Bwana Mtume ameikataza. Au ndoa au masharti ya at-tahlilu. At-tahlilu ni yale ambayo mke ameachwa talaka tatu, hakuna nafasi tena. Kwa hiyo bwana, basi kamuoe, baadaye umwache, ili huyu alomwacha kwa talaka tatu aweze kupata kumuoa. Unaona masharti hayo, kamuoe alafu umwache. Kwa hivyo sharti hili ni lile sharti ambalo la muhallal, Bwana Mtume ameharamisha huyu ambaye anakubali kwamba yeye akaoe aache ili yule ambaye alomwacha apate kumuoa, huyu ni haram. Na huyu mume ambaye ndo anafanya ile mipango ili aolewe mke yule alafu aache, wote hawa laana Allah, yani Allah subhanahu wa ta'ala amewalani watu hawa. Kwa hivyo ndoa sampuli hii ya kuwekeana masharti kwamba kamuoe, ukishamuoa tu basi we andika talaka. Maanake unajua mimi bwana siwezi kuishi bila hilo, basi mahari nitakupa mahari. Kwa mtu kaenda kuoa, kapiga goti siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bwana vipi mbona hujamwacha? Bwana wewe acha tu. Kwani kitu gani ulimwachia yule mwanamke? Usiniingilie bwana. Bwana mimi nimekwambia. Sasa hali hii wengine wanafeli. Bwana mwache simwache, mwache simwache. Au shuruti la ndoa ya mutaa, ambayo hii inakuwa ni ndoa muakkad. Muakkad yani kwa muda maalum, wiki moja, wiki mbili, ni shuruti ambalo ndoa ni batil, na mambo mengine mbalimbali ambayo yalikuja katika masala haya. Almuhim ni darasa refu, lakini kwa ufupi, kwa mujibu wa hadithi tuliyosoma ni kwamba yawezekana yakawekwa masharti katika ndoa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna ahaqqa shurut, yani masharti yanayo haki zaidi ya kutekelezwa kwayo ni yale masharti ambayo yanohalalisha tupu. Ikawa watu wakawekeana masharti katika msingi huo. Tunaoa binti yetu, tunakupa masharti kwamba huyu binti bwana ni mdogo, kwa hiyo uhakikishe ya kwamba unampeleka darsa anasoma. Sasa masharti kama haya ni masharti ambayo ni mazuri, yanakubalika. Naam, tasimamia hapa inshallah, kesho tutaendelea hadithi zinazofuatia. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum. Naam. Naam, tayib. Naam, ni swala zuri vile vile katika masharti ambayo yatakuwa yanalenga ile madhumuni, yani lengo la ndoa, watu waishi katika hali ya afya njema, na maradhi yameingia na imekuwa katika hali ambayo umekuwa hakuna tena swala la kuaminiana. Kwa hiyo kama itawekwa sharti kwamba kama unataka binti yetu inabidi tukapime kwanza, twende mguu mosi mguu pili, wapi? Hospitali. Sio unakwenda wewe kupima wewe kwanza alafu mguu mosi mguu pili, unatoka wewe unapima, anaingia binti. Kwa ni sharti ambalo pia litakuwa linakubalika kisheria. Mume akiingia mitini basi na maana ameshindwa nini? Ameshindwa masharti. Yanakuweko watu wao, bwana tukapime. Tukapime tena.
Basi jamani, anakabithini. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum.